Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Tafadhali hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini kushukuru pia wewe ambao umeweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment ya kwako, na wale ambao wameweka maoni basi tutakuwa tunayasoma maoni yao na kuyafanyia kazi kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hivyo hakikisha unaendelea kuweka maoni ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma. Wale ambao wameshinda zawadi mbalimbali kupitia Zoomer Online TV, basi hakikisha unaweka mawasiliano ya kwako, alafu tunawasiliana nawe moja kwa moja, unaweza kupata zawadi yako bomba kabisa kutokea Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo, ikiwa ni dirisha kubwa la usajili limefunguliwa rasmi kwa ajili ya kuweza kuupisha msimu wa mwaka 2023 2024, na limefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka pale tarehe 31 mwezi wa 7 litakuwa rasmi linafungwa, ili kuruhusu baadhi ya vilabu kuweza kuwatangaza na kuwasajili wachezaji ambao watakuwa wanawahitaji kutokea vilabu mbalimbali. Kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tayari ilikwisha kuwapa mkono wa buriani ama mkono wa kwaheri baadhi ya wachezaji ambao wametumika ama wametumikia klabu hiyo, akiwemo Augustine Okrah, akiwemo Nelson Okwa, Victor Akpan, lakini pia Jonas Mkude, na pia waliweza kutoa mkono wa buriani, hivyo kuweza kutoa nafasi ya kuweza kuwasajili wachezaji wengine. Lakini nikukumbushe pia iliweza kuachana na beki aliyekuwa anacheza katika klabu hiyo, hapa namzungumzia Mohamed Ouattara, beki huyo ambaye alisajiliwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa sasa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imesema haiko tayari kumpoteza mchezaji yeyote ambaye atakuwa ni bora kutokea katika klabu yoyote ambayo watamhitaji. Hivyo rais wa heshima wa klabu hiyo Bwana Mohamed Dewji ameamua rasmi kuingilia ishu ya kuweza kufanya usajili, lakini kumuhusu mchezaji ambaye anakipiga pale Cameroon, na hivyo amesema kwamba anahakikisha ama atahakikisha kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi haimkosi mchezaji wowote kama misimu ambayo imepita, namna ambavyo walikuwa wakizungumza na baadhi ya wachezaji na hatimaye wanatimkia kwenye vilabu vingine ama wanawahiwa na timu nyingine. Ni kwamba hatima ya beki wa Kameruni, hapa namzungumzia Chemalone Fondo Junior, ipo mikononi mwa rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji, ama wengi wanapenda kumuita Mo Dewji. Ni kwamba Simba inamtaka beki huyu ambaye anachezea timu ya taifa ya Cameroon na klabu ya Coton Sport kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao hasa katika mashindano ya kimataifa, huku ikizingatiwa tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha ama ilikwisha kuachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatumikia klabu hiyo. Lakini pia Simba inamtaka beki huyo ambaye anachezea timu hiyo ya taifa, na habari kutokea pale nchini Kameruni zinadai kuwa Malone anatarajia kukutana na mwekezaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Tajiri Mo kwa lengo la kuweza kufanya mazungumzo kuona ni namna gani anaweza kumchomoa katika kikosi kile cha Coton Sport ili aweze kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikwambie tu hapo awali Cotton ilikataa ofa ya Simba ya dola 44,000 sawa na shilingi milioni 96.9 kwa ajili ya kuweza kumnunua mchezaji huyo, huku ikidai thamani ya mchezaji huyo ni dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 242.2. Hata hivyo, meneja wa mchezaji huyo anayetambulika kwa jina la Tamanji Lawrence anatarajia pia kukutana na Mo Dewji ili either iwe Tanzania ama iwe pale Dubai ambako bosi huyo anaishi, kwa lengo la kuweza kuzungumzia dili hilo ambalo tayari limeshakuwa la moto, na tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kudai haipo tayari kumkosa mchezaji yeyote ambaye wanakusudia kumpata. Hata hivyo, kikao hicho kitaamua hatima ya mchezaji kama atakuwa ni Simba au la, kiliweza kueleza hivyo chanzo chetu kutokea pale Cameroon. Wakati huo huo, Malone anatajwa kuwindwa na klabu mbili za Ulaya ikiwemo FC Zurich pamoja ya ile ya Uswizi na Paris FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza pale nchini Ufaransa. Lakini Malone alijiunga na Coton Sport misimu miwili iliyopita na kucheza michezo 68 akiwa na timu hiyo, akishinda mataji mawili ya ligi kuu na kombe moja la shirikisho ama kombe moja la FA. Hivyo Simba bado ina nafasi ya kumsajili beki huyo kitasa kama tu tajiri Mo ataamua kuvunja benki ili kumshusha Mitaa ya Msimbazi ama pale kwa wekundu wa Msimbazi. Na hadi sasa eneo la beki wakati kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi yupo Enoch Inonga, Joash Onyango pamoja na Kenneth Juma, huku ikiachana na Erasto Nyoni ambaye alikuwa akitumika popote anapohitajika, ama tunaweza kusema alikuwa anacheza nafasi yoyote ambayo alikuwa anahitajika. Simba imeeleza kwamba ni rasmi sasa kuanzia siku ya Jumatatu ya wiki hii ambayo inakwenda kuanza, basi watakuwa wanaweka wazi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kumalizana nao ama tayari wamekwisha kuwasajili katika kikosi hicho cha wekundu Msimbazi. Nikukumbusha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, katika miaka ama katika misimu ambayo klabu ya wekundu Msimbazi imekuwa makini na usajili wake, basi ni miaka hii kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka usajili ambao utaweza kuirudisha tena klabu ya wekundu Msimbazi katika makali yake ambayo ilikuwa nayo kwa misimu kadhaa ambayo iliweza kupita na iliwezesha klabu hiyo kuweza kushinda mataji kadhaa huku ikichukua ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Ni yapi maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV, ikizingatiwa kwamba klabu ya wekundu Msimbazi imekwisha kusema kwamba bado iko mbioni kuendelea kuachana na baadhi ya wachezaji ambao wanaitumikia klabu hiyo kutokana na kutokuwa na msimu mzuri wa mwaka 2022 2023. Weka maoni ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Bila shaka pia viongozi pamoja na wapenzi wa klabu ya Simba watakuwa wakipata moja kwa moja ama wakiyasikia maoni yako na kuweza kuyafanyia kazi. Basi kwa ufupi naomba nipitie comment mbalimbali na maoni mbalimbali ambayo yametumwa na wadau wetu mbalimbali kupitia Zoomer Online TV. Tukianza na huyu anaitwa Montiv Kaniki kutokea Morogoro, anasema karibu Tanzania Luis. Aha, Simba nguvu moja. Anamkaribisha goalkeeper mpya huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye anasajiliwa hivi punde. Huyu anaitwa Mustafa Kambi, anasema Deogratias Munishi anaendelea kujibu swali. Haya, Mustafa tena umesema hivyo, asante. Huyu anaitwa Daniel Donald anasema hatutaki maneno. Aha, maneno maneno tu, tunataka wachezaji wa uhakika. Amezungumza hivyo. Haya, asante. Huyu anasema anaitwa Omar Saidi, anasema Habib Kiombo naye inabidi tuachane naye tu maana hana faida. Haya, asante sana kwa maoni yako. Huyu anaitwa Elizabeth Majaliwa anasema muwe mnaangalia na jinsi mnavyoumiza mashabiki. Viongozi wa Simba miaka mitatu hamtupi raha, yote ni maneno tu, mnavunja nguvu ya mashabiki. Haya, asante sana Elizabeth, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anajiita user namna hiyo, anasema Boniface Kajiba kutokea Mbeya. Haya, asante. Anasema mnafanya vizuri kuboresha kikosi, tunataka kikosi imara chenye mafanikio, hatutaki maneno mengi. Asante sana Boniface, wasalimia sana hapo Mbeya. Huyu anaitwa Ben Joseph Msengezi anasema Mbeya fanyeni ukweli, kutokea Mbeya anasema fanyeni ukweli viongozi, maana mmekuwa na maneno mengi. Ameweza kuzungumza hivyo Ben kutokea pale Mbeya. Mbeya wasalimuni sana bana. Mbeya tuna mashabiki na wadau wetu mbalimbali wa Zoomer Online TV, na tutakuja kuwatembelea huko. Tutakuja na mazawadi ya kutosha, lakini pia tutawapa nafasi kubwa sana ya kuendelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Asante sana kwako wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele, lakini kushukuru pia wewe ambaye hujafanya hivyo, lakini nikuombe kwa moyo wa dhati sana hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini wale wengine ambao hujaweka comment ya kwako, basi hakikisha unaweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment za wadau mbalimbali kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema kabisa, nikutakie mwezi mpya ulio bora na ulio mzuri kabisa. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa habari motomoto za ukweli na za uhakika, za kiburudani pamoja na za kimichezo. Kwa sasa nikuambie tu kwa heri na baki salama.